Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa maelezo ya kina kwamba bwana ni kwa nini hataki kuposti part 2 ya LULUDIVA video ya ngono. Kwa nini hataki kuiposti? So comment zimekuwa ni nyingi baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivi, mkoje jamani, kila nikiposti posti yoyote mnataka niposti part 2 ya LULUDIVA. Hivi mnadhani mimi sitaki pesa? Jana nimeingiza pesa ambayo sijawahi kuingiza toka kwa siku moja toka hii app ianze. Hivi mnadhani sitaki kuendelea kuposti connection za LULUDIVA ili nipige pesa? Anasema mimi ni mpare, nimeacha kwa sababu kinachoendelea ni serious issue. Anasema kwamba issue ya Professor J, mnakumbuka misukosuko niliyoipata mpaka tukafunga ofisi. Now we all work from home. Anasema sasa imagine mtu afe, LULUDIVA kanywa sumu jana na yuko Masana Hospital mpaka sasa. Imagine hapo hakuna kiungo cha mwili wake kimeonekana. Ni vile tu tayari mtu kanywa sumu. Imagine nikiposti hiyo video ya dera mnaoitaka. Hivi nani kati yenu atanisaidia kubeba hii kesi? Anasema nyie ni mimi ni mpale, niache kuposti kitu ambacho kitaniingizia pesa ndefu, mjue ni serious. Anasema kama ya Mama Wema Sepetu najua nikiposti nitapiga pesa ndefu mno, ila huyu mama toka jana pressure imempanda kalazwa na sijaposti utupu wake. Nikiposti mama wa watu akafa, nani atakayenisaidia kubeba hii kesi? Ndo kwanza mtakuwa mnachochea. Alizidi kuzalilisha watu, kwani siwajua Tanzania mlivyo wanafiki. Jamani, nikiwaambia issue tuiache, naomba mnielewe. Hii picha LULUDIVA pia akiwa hospitalini sikutaka kuiposti sababu naogopa kumstress zaidi. So ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi, lakini watu hawajamuelewa. Huyu akaja akasema mbona LULUDIVA hayupo na pingu? Anasema mtu akinywa sumu ni anakuwa na kesi, double standard engine hii. Anasema kitu kingine ni hiki, huu upumbavu wanawake mnafanya wa kujirekodi mpaka lini mtaelewa? LULUDIVA hivi na ustaa wake ule kweli anajirekodi kwa mtu aliyoko mbali? Akaongeza na dhambi ya uongo sababu yule mtu aliyefungua mlango alikuwa malaika. Anasema kwamba ili aache, lakini bado akaendelea. Anasema Lulu wewe ni LULUDIVA wewe ni onyo kabisa, unatakiwa ukamatwe kwa makosa mawili ya kimitandao na kunywa sumu pia. Lakini pia LULUDIVA akubali kuwahanga wa uzembe wake kuwahunga, sijui maana gani. Anasema kwamba asaidie wajinga wenzake kwa kumtaja aliyekuwa anafanya naye ule upuzi. Anasema huyu akamatwe naye pia kwa sababu alimchochea LULUDIVA kufanya huo upuzi, itasaidia. Anasema maana hapo hatujui ni mwanamke mwenzake au ni mwanaume mwenzake, ni mwanamke mwenzake au ni mwanaume mwenzake. Sasa sijui ana maana gani eti mwanamke mwenzake au mwanaume mwenzake. Anasema dunia imeharibika sana siku hizi. Kwa sababu kwamba LULUDIVA amerekodiwa, angalia hiyo video, huyo bwana yake amejirekodi, inaonyesha walikuwa wanafanya sex chat. Hata mama Wema Sepetu naye karekodiwa vile vile. Kwa sababu kwamba kweli kabisa inabidi IGP aongee kitu kuhusu hizi video, kuhusiana na hizo video ya Asha Zungu, lakini vile vile video ya LULUDIVA na video ya Mama Wema Sepetu. Anasema video ya Asha Zungu aliongea, ila za watu maarufu wengine bado hajaongea. Mwingine akaja akasema kwamba but people are so funny. Mbona haukungoja ukaichukua hiyo video? Wasichana stop anasema kwamba wasichana stop taking such a videos. Anasema stop taking such a videos. I repeat again, stop taking such a videos. Mwingine akaja akasema kwamba hii itafundisha adabu ya kutumia mitandao, hata kama ni mume wangu, kwani hanijui mpaka nianze kumtumia mavideo. Hii itakuwa ni fundisho kwa ushenzi kama huo. Tunaomba utume ili watu wajifunze. Akifa kwa kujitakia ni yeye mwenyewe. Mwingine akaja akasema Mange, ungeachana na habari ya connection au posti liwalo na liwe, lakini sio kufanya double standard. Wewe ni mtu tunaamini hupendi uonevu na mambo ya upendeleo. So kwa nini baadhi ya watu kisa sio mastaa unawaposti, lakini mastaa waga unapata wasiwasi kwamba watajiua? Anasema you think.
The non popular people hawapati hizo maumivu ambazo watu wengine wanapata. Anasema leo nimekuwa disappointed sana na wewe. Anasema acha hizi mambo za connection, tuendelee tunaombea wa kawaida. Mtu yoyote haijalishi ni star au sio star anaweza kujizuru akiona utupu wake unapostiwa kwenye app. Leo inauma kwamba leo imeniuma sana hii double standard ulioifanya sio poa kabisa yani. Mwingine akaja akasema kwamba mimi naona LULUDIVA aku. Okay. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba jamani, kuna watu wananiambia, kuna mtu kaniambia kuna video ya LULUDIVA imevuja akiwa mtupu akisex na mwanaume. Akasema humo LULUDIVA akajitahidi mahuno aswa, sijui imeiona. Akaja akamwambia so what. Mwingine akaja akasema, anasema hivi, saa hii ikiwa connection iwe connection ya kazi, kusepa Ulaya au kupata mabwana, biashara ya kumtesa mtu, kwamba biashara ya kumtesa mtu chipo kidali, kisa hajakulipa mpaka unarudia rudia. Anasema kwamba hatutaki, kwani kulikuwa na haja gani ya kurudia? Au una blackmail kwamba au una blackmail wasipokulipa, unaziachia za kumwaga, kwamba unaziachia za kumwaga. Maana hii double standard ni ya kutuumiza sana. Umeboa sana, ungeachia connection ya utupu ya LULUDIVA, hapo ningekuelewa zaidi kuliko kurudia rudia ya Bouncer alafu ya LULUDIVA unaiona ya maana. Mwingine akaja akasema yaani huyu Mange Kimambi kama ana set right kila sehemu yupo. Anasema hivi, mbwa gani hawa? Wanauza picha na video za wenzao. Huyu mwingine akaja akasema wewe sema hivi, wamekulipa hawa wahusika, ndo maana hujaposti, acha tantalila nyingi wewe, kwani wao walijirekodi wakamtumia nani? Si waliamua tu, waliamua wao wenyewe. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.